Dozen Selection.
Mambo vipi sister?
Yeah, niko sawa.
Wewe ni moja kati ya wajasiriamali ambao mna moyo sana na mnatengeneza platform muda wote, au sio? Out of hiyo unaona kitu gani kwenye Bongo Movie sasa hii?
Naona vitu vizuri kwa sababu tuko na kampuni ya Swahiliflix ambayo inatusikiliza na inatuthamini, inatusupport. So naona mambo mazuri.
WOLPER ni moja kati ya watu ambao wamekaa kwenye industry ya filamu kwa muda mrefu sana, lakini nominations za nje, movie zetu kwenda international pia zimekuwa zinasuasua. Tufanye nini?
Nitaanza kujipendekeza kwa sababu wale wanatakaga si mtu sijui nini, afu mimi kidogo niko busy, najua na mambo mengi, siwezi kufata watu sijui kupropose sijui kupeleka. Unajua wale hawafati, mtu unapeleka. Hasa kama mtu upeleki atakuonaje? Yeah, so nitatafuta watu kwa ajili ya kufanya hiyo kazi kwa sababu mimi na mambo mengi. Yeah.
WOLPER anachukua pesa nyingi sana kushiriki kwenye movie. Hii ni kweli?
Yeah, lakini kwa sasa hivi napenda sana kufanya za kwangu, series yangu, na pia sometimes nimeona kwa sababu ya support hutakiwi kuangalia sana pesa. Unatakiwa pia kuangalia story kama inakubeba, inakufaa, unafanya tu kwa sababu watu tunasapotiana, unajua. Yeah, kuna mtu anaweza akaa na kuhitaji sana na wewe ndo anaona ndo character yake, lakini hawezi kukumudu kutokana na wewe ni wa gharama. So sometimes tumevipunguza, mimi binafsi nimepunguza vile vitu, kwa hiyo na support sana sasa hivi.
Kuna mtu alisema kama ikitokea watu wanaotakiwa kuwa na academy ya kutengeneza actress na kuwauza labda international au kuwatengenezea platform ni WOLPER. Una plan hiyo?
Unajua tatizo langu ni moja. Mimi bwana na vitu vingi sana ambavyo vinaniingizia pesa. Nalima, nashona, nauza vitambaa, sijui unanielewa. Sasa hivi nataka kufungua sehemu ya chai tu peke yake Arusha kwa sababu ya baridi. Umeelewa? Kwa hiyo yani unawaza kwamba hivi wote nilipa shilingi ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo nitaangalia kama itaruhusu it's fine, lakini kama haitaruhusu sifikiri sana kwa sababu kazi zangu zinanitosha zaidi.
Umetaja Arusha kwamba una project unafanya Arusha, labda unataka kuhamia Arusha pengine.
Yeah?
Una project ambayo unaifanya Arusha na pengine unataka kuhamia Arusha kuishi.
Ndo series zinafanya. Yeah, nimeshahamia Arusha na mwezi wa 5 sasa. Yeah.
Maisha ya Arusha na Dar es Salaam.
Maisha ya Arusha mazuri, hali ya hewa nzuri, japokuwa maisha ya Arusha expensive kidogo. Yeah, so unajua ni mji wa watalii ule, so hivyo hivyo nayapenda sana. Yaani na enjoy na nasema kwa nini sikuwa na hilo wazo miaka 5 iliyopita. Yeah.
Heshima yako unaipata inazidi kukua muda wote kwa sababu unajituma sana. Comment yako kwa actress ambao hawajitumi na wanategemea movie pekee na kiki.
Siwezi ku-comment kwa sababu hayo ni maisha yao na hawawezi kubadilika. Yeah.
Shukrani kwa muda wako.